Naona Sheikh naye ametulia hapa.
Mimi naitwa Mohamed Kimondo, natoa shukrani kwa wafadhili ambao wametuwezesha kupata hizi kanzu, na waombea Mwenyezi Mungu awabariki na zingine na kuwaendelee na hii kazi nzuri ya kutafuta watu waingie kwa dini ya Uislamu na kuwafadhili ili waweze kudumisha dini ya Uislamu.
Amin. Amin, amin, amin. Sheikh wetu hapa rafiki yangu.
Mimi naitwa Ismail Degwa. Nimesema shukrani sana kwa wale wametupea kanzu ndio tuendeshe hii msikiti wa Maganjo na njia ya heshima.
Asante sana. Tena mmependeza. Msikiti pia unapendeza na nyinyi mnapendeza, nayo dini hii tunataka ipendeze zaidi huku kwa watu.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia.
Inna alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha wakati kama huu. Tumeswali swala ya dhuhuri pamoja, tukiwa saa hizi tupo ndani ya msikiti, bado jengo ambalo kwamba ni jengo tukufu. Wapenzi watazamaji na Waislamu, twamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba hapa tulipo tumo ndani ya msikiti ambao kwamba ni msikiti wa Maganjo hapa Mukurweini. Na wakati huu tuko hapa na wazee ambao kwamba wanaonekaniwa na vijana kwa jumla, wale ambao kwamba wameweza kujiunga na sisi na kuwa Waislamu. Hawa watu wa kusilimu mara kwa mara huwa tunawaeleza ya kwamba tuko na wao na tunaomba ya kwamba lazima wapate ikram ya hali ya juu, na tuwashukuru kwa ndugu zetu wale ambao kwamba wameweza kujitolea wakaweza kuleta mavazi, kanzu, baibui, kofia na kadhalika. Vyote hivyo wamevileta si kwa sababu nyingine, bali wamevileta kwa sababu ya ndugu zetu hao ambao kwamba ni wakusilimu, ili Mwenyezi Mungu akijalia katika siku ambayo kwamba ni siku ya Idi, nafikiri watakuwa wameng'ara, watakuwa wamependeza kwa ajili ya Idi. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tunashukuru wale ambao kwamba wameweza kutoa mchango wao kwa sababu ya watu ambao kwamba ni Waislamu wa Mukurweini ambao wameweza kujiunga na sisi katika Uislamu. Tunawaombea Mwenyezi Mungu, hakuna cha zaidi ambacho kwamba tunaweza tukawapa isipokuwa tutaweka dua, Mwenyezi Mungu awazidishie kile ambalo kwamba ni la khairi insha Allah. Sisi hatuna zaidi, bali twasema asanteni kwa kuweza kupokea. Nafikiri munaona ya kwamba vijana ndio hawa pamoja na wazee wale Waislamu ambao kwamba wamesilimu, ijapokuwa wengine wengi wako katika shughuli zao na mikakati yao na harakati, lakini tuna imani ya kwamba pia wao watakuja kama mnavyoona, wanasilimu wa kike na wa kiume, vijana na wazee. Kwa hivyo jinsia zingine hawajafika, lakini pia vile vile wakati ule ambapo kwamba watakuwa wamefika, ikiwa tunawapatia, tutatumia vile vile chombo hiki na kuweza kuwaonesha ya kwamba amana ile ambayo kwamba walileta inaweza kufika. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tumo ndani ya msikiti, msikiti ambao kwamba ni msikiti uliojengwa na nyinyi wapenzi watazamaji wa chaneli hii, Mkaujenga mpaka pale ambapo kwamba umefikia, tukaweza kupokea Waislamu wale ambao kwamba ni Waislamu wapya. Wacha nimrudishie kipaza sauti Sheikh Ramadhani insha Allah, tafadhali.
Naam, shukran sana Imam. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema za Uislamu na vile vile kwa kutupa uhai na salama. Naam, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo na mwanaharakati wa DAWAH hapa hapa Kenya, na sasa hivi ni katika awamu ya mwisho mwisho kuweza kuondoka Mukurweini, pamoja na kuwa jengo linaendelea kumaliziwa hapo nje na kupakwa rangi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hapo tumefikia. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili msikiti huu uweze kunawiri na vile vile kupatikane watakaofanya ibada, watakaokuja kuzaa kizazi chema ambacho kitaendeleza dini ya Uislamu katika maeneo haya. Na tuna imani hawa waliosilimu hawa ndio ambao watakuja kuzaana, wapate watoto, wajukuu, huenda baada ya miaka hata 20, 30, huu msikiti utakuwa ni mdogo. Kwa hivyo tusife moyo kwa uchache wetu. Najua Waislamu ni wengi hapa, wengine ni wazaliwa na kazi ni nyingi ya kuwalingania hata wale ambao wamezaliwa, maana wengine pia hawaswali. Kwa hivyo kuna kazi. Na nyinyi ambao mmesilimu, mimi naambia kila siku msiangalia wale ambao mmekuta kwenye dini, labda mtu anafanya makosa na wewe ukasema nitafuata makosa hayo. Simama kama wewe, jifunze kwenye vitabu. Imamu yuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha nyinyi dini. Mimi Ramadhan nikiondoka hapa nikienda sehemu nyingine, mjue imamu yuko. Hamjaingia dini kwa ajili ya Ramadhan, hamkuingia dini kwa ajili ya imamu, hamkuingia dini kwa ajili ya chochote isipokuwa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usia wangu ni huo, na nafikiri muda si mrefu huenda labda nitaondoka hapa inshallah. Na kwanza mimi nashukuru, sio kwamba nikiondoka nitaenda milele. Mungu akinijalia nitakuwa natembea, maana hii kaunti ni kaunti ya nyumbani, na mtu yeyote akiwa na tatizo labda kuhusiana na swali lolote, kama nikiwa hai, namba zangu za simu mnazijua inshallah. Unanipigia simu, unanisalimia, unaniuliza swali, kama kuna tatizo tunashauriana, au ni vipi inshallah. Kwa hivyo nafurahi na vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu Waislamu kutoka Mombasa ambao waliweza kunitumia mzigo huu kwa ajili ya Waislamu wa Mukurweini na maeneo haya ya Nyeri, wale ambao wameweza kusilimu. Na ili siku ya Idi, Idi ni siku ya furaha. Najua hii ni Idi ya kwanza yenu ya kuchinja. Ile nyingine wengine labda walikuwa hawajasilimu. Wale ambao walikuwa wamesilimu tulisherehekea Idi vizuri, Eid-ul-Fitri. Lakini sasa hii ni Idi nyingine, Idi kubwa inaitwa Eid-ul-Adh'ha, ni siku ya kuchinja. Tena siku ngapi? Siku tatu. Alhamdulillah tuko na mbuzi hapo nje, bado wanaendelea kupatapata majani. Imamu hiyo inakufaa sana.
Inshallah. Mimi naonesha tu kwamba waone kwamba hizi ni kanzu nzuri. Alhamdulillah, hata imamu amepata yake. Ukisikia Sheikh Ramadhani akisema hiyo inakufaa sana, ni kuonekana alhamdulillah hapo sawa. Kwa hivyo vijana, ninawaambia Sheikh Ramadhani kawaida yeye ni mtafutaji, anasaa, yani anatembea mashariki, magharibi, kusi, kaskazi. Ye kwake vile anavyopanda ndege kama vile Ustadh Saidi anapanda pikipiki. Tumeelewana? Kwa hivyo yeye vile akikaa hapa nafikiri anawaeleza ya kwamba yeye ako karibu kutembea, sio kwamba ni kuenda kutembea. Na katika matembezi yake ndio yameleta msikiti huu, na katika matembezi yake ndio yameleta nyumba ya imamu na mengine ambayo kwamba tunayatarajia. Katika kukaa kwake hapa, kile alipata amefanya, venye anatoka ndio anatoka ije atuletee mengine zaidi. Tumeelewana? Nafikiri kama wiki mbili iliyopita, ni mbili ama ni moja, alitoka akaenda Mombasa, si ndio? Na kutoka Mombasa mnasikia kumekuja nini?
Kwa hivyo kilichoko tunamwombea akitembea iwe safari ya kheri na Mwenyezi Mungu amfungulie, kwa sababu Sheikh Ramadhani una kizazi kingi alhamdulillah. Usisabu kina Ibrahimu na Ismail peke yake. Sisi sote tuko hapa, tumekuwa ni kizazi chako. Kwa hivyo inshallah unapotembea tuna imani, na tafadhali tusije tukafanya hii kazi imefanyika hapa iwe ni kazi ya bure. Lazima tujiunge na msikitini. Tujifanye nini? Tujiungamanishe na msikiti, kama mzee alivyosema, na Ijumaa mbili sijafika. Tumeelewana? Mimi mwenyewe nimeona kuna kitu nimemiss. Ijumaa ya kwanza alikuwa tuongea, alikuwa kwa mazishi ya dada yake. Nikamwambia kwa sababu ni siku ya Ijumaa nimeshindwa, lakini pengine labda tungekuwa pamoja kwa mazishi. Kwa sababu ni Friday tuko hamwe, tuko pamoja inshallah. Kwa hivyo tunawaomba vijana, kama yule aliridhisha sana alipotoka shule moja kwa moja, moja kwa moja akaja wapi? Msikitini. Masikitiko ni wengine tunashinda tu hapa Maganjo, lakini tunamaliza wiki bila kufika hata msikitini. Sinaona ni msiba mkubwa. Muhammad, wewe nilikwambia wewe ni kiongozi ama vipi? Wewe kama ndio wa kwanza kusilimu, jua kina Bashiri wote watakufuata. Ukiwakaribisha Maganjo watakuja Maganjo. Kwa hivyo tunawaomba tushikane. Swala ngapi? 5. Alafu katika hizo swala 5 kuna siku moja ina idi ndogo, si ndio? Kuna idi ya wiki. Idi ya wiki ni Ijumaa. Lazima muhakikishe ya kwamba mnafika. Na cha zaidi, Muhammad na wengine mnakumbushana kesho ni Ijumaa. Tumeelewana? Kila mlipo mnakumbushana kesho ni Ijumaa, mpaka inakuwa ni kitu cha kukumbusha. Ushasikia? Maana inakuwa ni mtihani. Hata huyu ana majirani wengi sana, lakini amuuliza sema sina namba zao. Unaona sasa ni mtihani. Na ni hapa tuna hapa. Tunapajua Sheikh Ramadhan tukitembea, lakini hana namba. Chukueni namba mtengeneze. Nilisema tuishi kama timu. Tuishi kwa sababu Maganjo sisi ni wapya. Dini ni mpya. Sasa lazima tuende kama timu. Niliona mzee pale juzi wakati nikimtembelea, anajua yeye na huyu kijana wanajuana, na yule mama kule wanashikana. Sasa tunataka hata huko Gadhuki Mundu pamoja na Wamutito na nashikana namna hiyo, kwa hivyo tunakuwa kitu kimoja. Lakini mkisema mnakaa, itafika wakati ustadhi naye ataona da, hii ngumu, hii kali, peke yangu bwana, haiwezekani. Takuta msikitini pamemea nyasi ama vipi? Hatutaki ifikia hapo. Kwa hivyo inshallah tuomba Mwenyezi Mungu kila la kheri atujalie na tuweke kitu kimoja. Na shekhe kama Mwenyezi Mungu atamjalia kutembea, hata akipanda ndege atukumbuke, ama vipi? Ajue ya kwamba niko na kizazi mahali ambapo kwamba nilianzisha na nikienuke. Na inshallah kikienuka, yote wanayofanya hawa Sheikh Ramadhan, ujue ya kwamba una fungu. Hiyo ni sadaka tijari ya yote hii yenye umefanya. Kwa hivyo inshallah tutakuombea kila la kheri wewe na kizazi chako, Mwenyezi Mungu akijalie kila la kheri inshallah.
Sote amin. Na fungo hilo pia linarudi kwa wale ambao wameweza kusupport kazi ya dawa, wale waliotusilimisha sisi na wale ambao pia wamechangia ujenzi wa msikiti huu. Mwenyezi Mungu pia awekee kwenye mizani ya hasanati.
Inshallah.
Na kama ulivyowakumbusha vijana, mnatakiwa muwe kama timu. Tumesikia sehemu nyingi vijana wa Kiislamu wanakashifiwa, inasemekana wamejiunga kwenye makundi yasiyofaa, iwe sijui Al-Shababu, iwe ni Al-Qaida, iwe ni nini. Lakini kikundi chochote ambacho hakifundishi mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kutangamana na wengine wasiokuwa Waislamu, Waislamu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hujiulize swali. Nyinyi mnatakiwa muwe na timu, hata kama mnacheza mpira, lakini muwe na kitu ambacho mnakifanya pamoja ili kuwaleta pamoja. Na sisi ambao ni walimu wenu tutajaribu kusupport pale ambapo tunaweza. Tutaongea na wafadhili ambao wanaweza kusupport timu kama hiyo. Mnahitaji nini? Ni mpira, ni mavazi, ni nini? Hivyo vitu ambavyo tunaweza kushughulika, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya. Sio lazima mimi, hata ustadhi yuko hapa, kuna Sheikh Yusuf na kuna wengineo. Lakini msione mwenzenu pia anapotea mkanyamaza. Inatakiwa mumwendee. Juzi niliona kijana hapa amepotea nyumbani, ameenda kuishi mtaani Maganjo. Sio Muislamu, lakini vijana kwa kulingana na ile hali kijana anaishi pale, anaishi na mwanamke asiyekuwa mkewe. Alafu Mangumi.
Mara nalalishwa hivi.
Hapa ni Nyeri, hapa ni Nyeri. Kijana analalishwa nje. Sasa hawa vijana wengine hapa walikuwemo. Waliungana vijana. Waliungana vijana, vijana karibu 200 na bodaboda.
Walingana timu.
Nikashangaa maana walikuja mbele yangu nikashindwa kumetokea nini. Maana ukisikia wanapiga resi, unajua kuna shida. Wanasema wamekuja kumnusuru ndugu yao ambaye amepotea nyumbani, mama nyumbani ana matatizo, analia kila siku, mwanangu amepotea.
Ndugu yao.
Tena anapigwa huko na mke. Tena sio mke wa ndoa, ameenda kujipumzisha huko Maganjo.
Mpango wa kando.
Kwa hivyo nyinyi hatutaki kusikia mtu ameenda kuwekwa huko. Najua hapa kila mmoja labda ako na girlfriend. Zamani mlikuwa nao, sasa hivi mnajua mambo ya girlfriend hakuna. Either uko single ama uko married. Si ni kweli? Wale ambao hawajaoa jaribuni sana kuja kujifu. Mambo ya mitaani mitaani huko. Imamu sijui anacheka sana kuna nini?
Kuna mmoja umemchoma mahali. Kuna mmoja umemdunga msumari hakustahimili. Akadhihirika wazi.
Haya tumstiri. Kwa hivyo vijana pia kuoa, Kuoa ni mafundisho ya dini yetu, na ukioa pia umepata nusu ya dini yako umehifadhi. Half of your deen unakuwa umehifadhi. Kwa hivyo usipoteze muda. Kama uko naye pahali, silimisha, letea imamu, fungisha ndoa, mwanze maisha. Kwa hivyo bila kupoteza muda, tuko hapa kwa ajili ya kugawa hizi kanzu. Mashallah, tunashukuru walioweza kutoa, wametoa vitu smart. Na nawahusia wengine ambao hutoa sadaka, ukitoa toa kitu kizuri, kitu mpya kama hiki pia sio vibaya ukitoa, kama una uwezo wa kutoa nguo mpya. Na kama una uwezo wa kutoa nguo labda umeitumia, toa ile ambayo ni nzuri, sio ile imekuchokesha nyumbani, unatafuta sehemu ya kwenda kuitupa unapelekea mtu. Zingine hapa zinapelekwa mayatima. Sasa kumpelekea yatima nguo ambayo imeraruka kwa kweli sio kitu kizuri, itakuwa ni kufedheheshana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ukitoa toa kilicho kizuri ambacho hata wewe mwenyewe ukipewa unafurahia. Kwa hivyo Imam, vijana ni wako hawa, nguo ndizo hizi, wazee ni wako hawa, na vile vile kuna hapa kuna size tofauti tofauti. Kwa hivyo kila mmoja apate moja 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 inshallah. Na ile utapata ushukuru Mwenyezi Mungu, ile utapata pia muombee yule aliyetoa. Mwenyezi Mungu amlipe mema hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo inshallah, watukufu wa Islam, nafikiri mmeshatuelewa vizuri sana, na wale ambao hamjakuwa Waislamu vile vile, ukitaka kuwa Muislamu, tunasema kila siku Uislamu ni dini nyepesi. Piga simu katika nambari ambazo ziko hapo kwenye screen yako, uliza maswali yako na utajibiwa inshallah, na kama ni kusilimu utasilimishwa popote pale ulipo inshallah. Na kama huja subscribe kwenye channel yetu, tunakuomba uweze kusubscribe. Kila siku ni vizuri ukisubscribe unapata video mpya mpya, na vile vile unachangia katika kueneza kazi hii ya DAWAH. Na inshallah muda si mrefu tutakuwa tunawaletea video inshallah kwa wingi. Sasa hivi huwa tunachelewa kidogo kwa ajili tuko busy, kuna mambo mengi ambayo yanatushughulisha. Mjengo, nataka kila siku kuonesha watu mjengo umefika hapa, leo hakuna simiti, kesho hakuna kokoto, hakuna nini. Lakini jueni kwamba mjengo haujaisha, na kama hata ukisimama kidogo ni kwa ajili ya shughuli tu za hapa na pale za DAWAH inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم. أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
واحة الإسلام روح المسلمين، الله المعبود على شانها، قبلة خيار البرايا الساجدين، ينبع الإيمان من إيمانها. واحة الإسلام روح المسلمين، الله المعبود على شانها، قبلة خيار البرايا الساجدين، ينبع الإيمان من إيمانها، ينبع الإيمان من اجتمع فيها قلوب المؤمنين، ينجلي في كل عام إحسانها. ادخلوا مكة تراكم آمنين، كلنا خدام بين أركانها، كلنا خدام بين أركانها. دارنا دار الرسالة واليقين، راية التوحيد في ميدانها. يا بلاد الخير عزمك ما يلين، للعروبة سيفها وحصانها، للعروبة سيفها وحصانها. يا ذرى الإيمان يا الركن الحصين، المآذن صوتها قرآنها. ما درت يسراك عن مد اليمين، للشعوب اللي تشيل أحزانها، للشعوب اللي تشيل أحزانها.
هلا هلالك يا رمضان مبتسما، وازدان نورك في الآفاق وارتسما. أقبلت في حلة زان البهاء بها، فيض من الله يسقيه لنا بلسما.
Mzee, kanzu yako iko wapi? Wa kwanza.
يا موعد البشر من رب السماء هنا، على شواطئ جودك نبتغي سلما.
Wa kwanza tumalize hii shughuli alafu tutafanya mengine baadaye.
جئنا بأنفسنا والشوق يحوينا، وبرد عفوك سباق لنا كم هما. فيك تنزلت الآيات بالبشرى، فعم خيرك في الأرجاء وانتشرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha wenye kusilimu. Na siku ya leo ama dakika hii niko na mgeni ambaye amewasili katika msikiti wetu akiwa na nia ya kusilimu. Kwanza ningependa utueleze majina yako, unaitwa nani na umetoka wapi?
Okay, naitwa Amos Kang'ethe, nimetoka pande ya Mbehote. Naam.
Bila shaka Mehote na pafahamu ni kilomita kama 6 kutoka hapa. Kwanza napenda useme jina lako na utuambie umesikiaje kupata kanzu kwa ajili ya Idi.
Naitwa Farid Kariuki, nimefurahia sana na wale ambao wamejitolea kutupa hizi manguo na washukuru sana, Mwenyezi Mungu awe nao.
Shukran sana. Huyu anaitwa Farid Kariuki. Na ndugu yangu unaitwa nani?
Mahamud Gakinya. Wale wenye wamejitolea kutupa hizi kanzu, Mwenyezi Mungu awabariki na ajalie.
Sasa hii ni Idi yako ya kwanza ambayo unasikia ya kuchinja.
Ndiyo.
Hujawahi kusherehekea nyingine. Alafu nakumbuka uliposilimu ulisema ulimpenda Mahmud, alikuwa ni mchezaji boli.
Ndiyo.
Sawa sawa. Ndugu yangu naye jina lako?
Abubakari Maina, shukran kwa wenye ametupea kanzu. Mwenyezi Mungu ajalie zingine mingi.
Amin, amin.
Ramadhan Atman. Nataka kuwapea shukrani kwa wote waliotusaidia. Mi ninaridhia kupata kanzu.
Shukran sana. Asiyeshukuru mwanadamu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru, si ni kweli? Na wewe?
Naitwa Hassan Kinyua. Nashukuru sana kutupea kanzu.
Si wengi wana roho kama yenyu. Sema ni shukrani, shukrani.
Shukran, shukran, barakallahu fikum.
Naitwa Bashir Mwangi. Shukran sana, nimesema inshallah hii ndio Idi yangu ya kwanza na nimefurahia.
Karibu sana kwenye dini yetu ya Uislamu.
Naitwa Umar Juma. Pena shukrani sana kwa watu waliotoa hizi kanzu.
Mwenyezi Mungu awalipe wote waliotoa kanzu, eh?
Naitwa Muhammad Washira. Narusha shukrani sana kwa wale watu wametupatia kanzu na Mungu awajalie wazidi kusaidia.
Amin. Alafu huyu Washira ndiye mtu wa kwanza kabisa kusilimu hapa katika msikiti huu. Tunataka uwe mfano mwema kwa hawa wengine wote, na wale ambao mmeacha huko Maganjo waambie mwavute huku. Naona Sheikh naye ametulia hapa.
Mimi naitwa Mohamed Kimondo, natoa shukrani kwa wafadhili ambao wametuwezesha kupata hizi kanzu, na waombea Mwenyezi Mungu awabariki na zingine na kuwaendelee na hii kazi nzuri ya kutafuta watu waingie kwa dini ya Uislamu na kuwafadhili ili waweze kudumisha dini ya Uislamu.
Amin. Amin, amin, amin. Sheikh wetu hapa rafiki yangu.
Mimi naitwa Ismail Degwa. Nimesema shukrani sana kwa wale wametupea kanzu ndio tuendeshe hii msikiti wa Maganjo na njia ya heshima.
Asante sana. Tena mmependeza. Msikiti pia unapendeza na nyinyi mnapendeza, nayo dini hii tunataka ipendeze zaidi huku kwa watu.
Na mimi naitwa Abubakari Sibomana, nashukuru sana kwa hao wenye wanatoa hizi makanzu, Mungu aongezee sana.
Amin, amin.
Naitwa Swale Kang'ethe na nasema shukrani sana kwa wote waliojitolea kutupea hizi kanzu na Mungu awabariki sana.
Muhammad Mwangi, nasema shukran sana na Mungu awajalie.
Amin. Amin. Nasikia wengine wengi hawajaweza kufika na watu ni wengi sana, alhamdulillah waliweza kusilimu. Kazi ya dawa inaendelea na mnajionea matunda ya dawa. Bila shaka hii kazi sio rahisi, lakini inakuwa ni nyepesi pale panapokuwa na ushirikiano wa Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatufundisha kwamba Uislamu ni kama jengo. Jengo hili haliwezi kusimama bila kushikanisha yale matofali moja juu ya jingine namna hiyo mpaka jengo linakamilika, linakuwa madhubuti kabisa. Kwa hivyo inshallah tuendelee kushirikiana katika kufanya dawa na kusupport kazi ya dawa, sio Mukurweini, sio Nyeri peke yake, lakini popote pale ambapo tunaweza kutembea, inshallah kazi hii iweze kuwa nyepesi. Tunashukuru, bila shaka wote wamefurahika, na siku ya Idi pia wataweza kufurahika pamoja na familia zao insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na salama. Kwa hivyo dua zao kwa wale wote ambao wamewasupport na kwa wale ambao pia wanaombea dua, kwa wale pia wana nia njema ya kuwasupport lakini labda hawana uwezo, Mwenyezi Mungu azidishie, awalipe kwa nia zao njema, na wote ambao wameweza kusupport kazi hii ya ujenzi, Mwenyezi Mungu awalipe. Kila aliyetoa shilingi yake, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba yake peponi huko, awe ni jirani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, ambaye ni chairman na founder wa Straight Path Dawah ambayo imerejistiwa kama Straight Path Association. Kazi yetu ni dawa, kujikumbusha sisi, kuwalingania wasiokuwa sisi na vile vile kusaidiana pale ambapo tunaweza inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha wenye kusilimu. Na siku ya leo ama dakika hii niko na mgeni ambaye amewasili katika msikiti wetu akiwa na nia ya kusilimu. Kwanza ningependa utueleze majina yako, unaitwa nani na umetoka wapi?
Okay, naitwa Amos Kang'ethe, nimetoka pande ya Mihuti. Naam.
Bila shaka Mihuti napafahamu, ni kilomita kama 6 kutoka hapa. Watu wengine ama kule nyumbani mnaenda kanisa gani?
Kule kanisa yetu ni Wakatoliki.
Wakatoliki. Kwa hivyo sasa hivi umeamua kuwa Muislamu bila shaka.
Naam.
Asante sana. Kipi kimekuvutia sana labda umeamua kuwa Muislamu?
Ningependa kuweka uamuzi wangu. Kwanza mwanzo nilipata wazazi wangu wakiwa Wakatoliki. Naam.
Lakini sasa hivi umeamua kama wewe sasa hutaki dini ya kurithi. Haya, kwa hivyo ndugu yetu kwao ni Wakatoliki nyumbani kule, Na anasema yeye aliwakuta wazazi ni Wakatoliki, lakini yeye mwenyewe kama yeye mtu mzima na akili zake ameamua kuwa Muislamu. Bimaana ameona kwenye Ukatoliki hakumpeleki vizuri, na akatambua haki na ameamua kuifuata haki. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana. Fanya namna hii na utarudia maneno ambayo nitakwambia. Sema ashhadu an la ilaha illa
Ashahadu Allah ilaha illahi ila Allah.
Allah wa ashhadu
Ashahadu wa ashahadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Allah.
Ndugu yangu, huyo ndio kuwa Muislamu. Kwa maneno hayo uliyoyatamka yanaitwa shahada, kushuhudia. Najua hata kule, lakini Wakatoliki hawatoi ushuhuda kwa sababu wao hawaamini mambo ya kuokoka okoka. Unajua kuna wengine pia wanaamua wameokoka wakiwa duniani, lakini bado wanafanya fanya mambo yao. Wale wanatoa ushuhuda, anakuambia aliokoka mwaka 1000 kadha kadha kadha. Lakini ushuhuda katika Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ndugu yetu amesema anaitwa Amos. Amos, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Labda kuna jina ulikuwa umependa,
La, sikuwa nimependa jina yoyote.
labda kwanza kuna majina unayafahamu katika Uislamu wewe?
La, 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 sifahamu yoyote.
Kwa hivyo nikuchagulie jina. Aha. Unaonaje uitwe Yusuf?
Yusuf.
Aya, kuna majina mengi tu. Kuna majina labda najua nakwambia Yusuf kwa sababu mimi na rafiki yangu anaitwa Mzee Yusuf, mwalimu mwenzetu. Sasa kuna majina mengi, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yahya, kuna Zakaria, kuna Daud, kuna Suleiman, kuna Dhulkifil, kuna Adam, kuna Idris, kuna kina Faruk, kuna Mustafa, kuna majina mengi. Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Omar, kuna Abubakar. Kuna majina kama nani kwenye mitume? Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Yaqub, hata Yusuf bado ni katika hao. Sasa majina ni mengi, niendelee kutaja au?
Naam, endelea kutaja.
Nimetaja mengi mengine. Aha. Labda sasa katika haya kuna lile limekufurahisha?
Labda Hassan.
Hassan, si unaona? Yaani Hassan ni mtu mwema. Kwa hivyo katika majina ambayo nimemtajia tajia, amechukua jina Hassan. Kwa hivyo Hassan, karibu sana. Na leo tulikuwa tunagawagawa kanzu, pia hujachelewa. Na hebu simama tuone labda huyu kidogo huyu amenizidi.
Hata mimi ni mrefu kidogo kumshinda.
Kwa hivyo inshallah acha tukutafutie kanzu alafu uweze kupendeza. Alafu utafuata utaratibu mwingine, utafuata namna ya kuswali, utafundishwa hapa hapa. Imamu yuko hapa. Kwanza hii kofia zawadi yako hiyo. Unaanza kubadilika polepole sasa. Acha tukutafutie kanzu.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman. Dini Waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha
Naona ndugu yangu unaye unaitwa nani?
Naitwa Jamal.
Jamali, ulisilimu kitambo kidogo. Leo umechelewa kuja, wengine walikuwa wanapata pata kanzu. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa Mombasa.
Na umeingia?
Naam. Niliingia jana.
Au uliingia jana? Leo tumekuwa tukipeana peana kanzu hapa, lakini mashallah umependeza pia Bwana Jamal. Siku ya Idi, Allahu Akbar, utakuwa unapendeza kama wengine. Sina mengi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapa tutakoma tunawaambia, tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia, tuweni na hima kulingania.
Ndiyo ya kwandama alotwachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah,